Simama akaburuzika kwa nguvu kwa nguvu kwa nguvu akafika, akawa mshindi wa kwanza. Pengine kwanza makofi kwa bibi. Okay, baadaye alipoulizwa, ndugu yangu, kwa nini ulipambana kiasi hiki? Akasema hivi, sheria za wanariadha zinasema hivi, akija tu msaidizi hata akinigusa tu tayari inaonekana amenisaidia. Kwa hiyo sikushinda kwa nguvu zangu, ila nimesaidiwa kushinda. Kwa hiyo sitastahili kupewa ushindi wa kwanza. Swali ni hili, wewe wakati unaelekea kwenye ndoto yako, unaona kabisa ndoto ile pale, maisha yale pale nayaona. Mimi kabisa huko kwenye fahamu wangu najiona yule. Hapa katikati ukaishiwa nguvu. Marafiki zako, ndugu zako wote hawaoni hata unachokifanya. Uko peke yako. Utaendelea kuvumilia? Utaendelea kupambania ndoto yako? Au ndo na wewe utasema jamani wasaidizi njoni tumechukue. Haya, unataka kufanya kazi wa nini? Kwa nani? Ah, nipo. Baada unataka ukatie majani nipo. Unataka kufanyaje nipo. Kila sehemu upo umesahau cha kwako. Hilo jaribu la ngapi? La pili. Mithali 24 mstari wa 10 nasema hivi. Ukizimia siku ya taabu, jibu lake mbona msome Biblia, nguvu zako chache. Watu wa Mungu. Alafu kile mimi katika kwanza kwenye kanisa. Yaani watu wamepota hata wamemwagiwa maji. Mimi nimezoea kufundisha makanisa. Yaani mtu anaona kabisa hapa anapata jibu langu. Yaani yuko makini. Sababu ukizimia siku za taabu, nguvu zako. Yaani unakata tamaa mapema. Mimi nasema ukizimiae siku za taabu, nguvu zake ni nini? Ni chache. Maana yake ndoto unayo ndio. Lakini ukiruhusu kuzimia tu kwenye taabu. Taabu ni nini? Umeenda kuuliza ile frame ya biashara. Umeambiwa mwingine ameshalipia. Utaacha? Mtu amekwambia njoo tutakopesha hapa fedha. Ukaenda akupe mkopo. Umefika akakwambia huna vigezo. Ndio unaishia hapo. Kwa hiyo anaishia hapo, maana yake nguvu zake ni nini? Ni chache. Kwa hiyo ukiwa na ndoto, ndoto inakulazimisha utafute namna yoyote ya kutoka. Haleluya. Haleluya. Ndoto inakutafutia watu wa kwenda kuwasaidia, kuwaomba msaada, sio wewe. Ndio mtu ananiambia ndoto. Ndoto inaenda kanitafutie msaada. Unajua maana yake nini? Siko mimi na Dennis. Nataka fedha labda ya ujenzi, si ndio? Mchungaji, naomba unialike hapo nije nifundishe kanisani kwako. Si najua atanipa sadaka. Akinipa sadaka ndio nije nijenge. Maana yake hapo ni ndoto imenitafutia mimi, ndio nimetafutia ndoto. Mimi ndo nimetafutia ndoto, ndoto ndo imenitafutia mimi. Mimi ndo nimetafutia nini? Wakati ndoto inatakiwa kutafutie. Yaani fanya kwenye mazingira hayo magumu. Biashara una hela nyingi, anza kitu ulichonacho kidogo. Watu wakione waje waseme, huyu kitu tukimwezesha huyu dada. Na waambie ukweli dada anatoka. Watu waseme, hata makofi yampige, unaona sasa. Ase, huyu dada anaimba jamani. Huyu dada anaimba. Ila amekosa nini? Support. Tumsaidieni huyu dada. Hapo ni hii, swali ni hili. Ndoto umeitafutia au ndoto imekutafutia? Kwa hiyo kubali ndoto yako kutafutie. Sasa hauna ndoto, utakutafutia nini sasa? Huna. Hata ndoto yenyewe huna. Huna ndoto, upo tu. Utakutafutia nini? Kwa hiyo mfano mzuri. Kwa hiyo unadhani nyinyi hapa mmenifuata mimi hapa? Eti mchungaji mmenifuata mimi? Mnifuata mimi? Mimi nina nini kwenye maisha yako? Unanidai? Hujanifuata. Wewe umenifuata mimi hapa? Wewe umenifuata mimi hapa? Umenifuata nani? Lakini wazo la Mungu liko kwa nani? Ningekataa. Kipindi nahitaji mifuko simenti mitano hapa. Hana anayenipa. Nikasema bana inaacha kazi ya Mungu. Tungekuwa hapa leo. Kwa hiyo nilipigia simu, jamani nataka nianze kanisa na sasa naombeni mabati 10. Yupo. Nilianza vile. Nilianza vile. Na mtaji wangu mdogo ule. Leo sisi tuko hapa. Na wewe ile biashara unataka kuifanya, kwani unataka kuiacha? Kuna mtu hapa naongea naye, ana fedha kidogo, anataka afanye kazi, lakini anasubiri mpaka iwe nyingi. Isipokuwa nyingi. Haya, unasubiri iwe nyingi unapata tatizo, unaitumia inaisha. Umepata faida gani? Anza na hiyo kidogo ulionayo. Mbona Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha. Amen. Anza na hiyo kidogo ulionayo. Anza hatua hizo, angalau ulionavyo na uanze. Usubiri mpaka vile vingi havitakuja kuwa vingi bila kuanza. Anzaga. Watu wote ambao wameanza biashara kwenye mitaji mikubwa, mikubwa, kama hawakuwa na elimu ya biashara kabla, walifeli. Amen. Sasa hivi mimi nichukuliwe hapa, nipeleke kwenye kanisa ambalo limeshajengwa, lina kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu hapo na mtumishi wa Mungu. Watu hawa hapa, kanisa hili hapa, mic hizi hapa, speakers ya hudumu. Siwezi. Nitashindwa tu. Kwa sababu hujui watu wamejengewa msingi gani, hujui. Kuna mtu atafika hapa anasema jamani haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ah, dada umependeza. Ukitoka pale, ai ya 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 ya. Leo mchungaji kamsikia dada fulani. Kwa sababu gani? Kwa jambo ni jipya. Lakini ulikuanza wewe mwenyewe. Sio nakujua kuanzia mwanzoni. Jamani mwanangu umependeza, mashallah. Wanaelewa, si ndio? Kwamba baba ni utani wake tu lakini safi, si ndio? Usubiri kila kitu kikae sawa ndio uanze, anzaga. Jambo la tatu. Jaribu la tatu kulishinda ni hili. Ni hili. Utakapokataliwa, utakaposimangwa, utakapotengwa, utakapoachwa, will you still fight for your dream?
Utaendelea kupambana na ndoto yako. Umefukuzwa kazi, sawa eh? Umefukuzwa kazi, umeahidiwa kuolewa. Mwanaume amekuja mpaka nyumbani kwenu, ghafla ameondoka, amekuacha. Eh? Au mwingine amekuwa na zawadi tu ya mtoto basi. Kakupa zawadi ya mtoto akaondoka zake. Lakini ahadi yake ilikuwa nini? Ni kuoa. Ila ukitazama una ndoto. Hivi kweli jamani, mimba ndio nifanye nikatishe ndoto yangu? Najifungua, alafu naendelea kusonga mbele. Siwezi kubali mtoto wangu kabaki hapa. Ndio nimefukuzwa kazi na nilikuwa ninapambana nipate hela ya kutosha nifungue biashara yangu. Na hapa nina kidogo tu. Kwa hiyo ndio nikatishe ndoto yangu. Sasa wakati wa kukataliwa, wakati wa kupingwa, wakati wa watu kusema vibaya, utakuwa na nguvu bado ya kusema pamoja na kelele zote hizi, lakini bado nitasimama tena na tena na tena na tena bila kuogopa nimeanguka mara ngapi. Nitasema tena na tena nifike ninakotaka kufika. Naweza? Jambo la msingi sana. Amen. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu unapokuwa unasubiria mambo yakae sawa, ndio wakati huo anakuja rafiki yako anakuambia hivi, hivi katika watu ambao wanaweza na unaweza. Si ndio? Rafiki yako mpendwa kabisa. Katika watu ambao wanaweza na unaweza. Kwa hiyo unakuwa unajiambia, ila kweli, ila hata mimi mwenyewe ninavyojiona, naona kabisa siwezi. Siwezi kabisa. Siwezi. Yaani siwezi. Kwa sababu mbona nimejaribu pale nimeshindwa. Siwezi. Ni kwa sababu nimesikia maneno ya nani? Ya rafiki yako. Ukiwa kwenye swala la kupigania ndoto yako, ziba sikio hili, baki na hili. Unajua maana yake nini? Hili moja kwa sababu umeliziba wewe mwenyewe unaweza kulifungua. Unaziba moja inabaki moja. Taarifa nzuri zikija, hauzifungulii zitoke, zinabaki. Si ndio eh? Zikija mbaya, unafungua kwa zinafanyaje? Zinapita. Zikipita unaziba tena unabaki na lipi? Unataka kufungua biashara yako. Mtu anakuja kusema hivi, hiyo biashara wengi wamejaribu wameshindwa. Dada anza tu. Mbona fulani ameanza kidogo kidogo na amefanikiwa? Kweli eh? Umeziba vizuri isifanyaje? Isitoke. Si ndio? Si ndio? Kwenye swala ya ndoto yako mzee, hauhitaji mimi nije nikutie moyo kama nabii. Mwanangu, nakuona unafika mbali. Hata mimi naweza nikatumiwa na shetani wakati mwingine nikaja nikasema hivi, mwanangu, hii biashara mbaya hii. Kumbe tu hujatoa sadaka nimekununia. Hii biashara mbaya hii, fanikiwi. Kumbe mla wewe nimetumiwa na nani? Na shetani. Nilikuwa nakutazamia hapo unipe sadaka, fungu la kumi hujanipa, nakupa taarifa mbaya. Nabii amesema biashara mbaya. Kumbe ambacho nabii ni mimi mwenyewe na wivu wangu ulinikera, nikakutamkia mabaya. Si ndio? Kwani nabii si mwanadamu? Nabii ni ofisi, lakini anayebeba hiyo ofisi ni mwanadamu. Nabii ni mwingine, Dennis huyu ni mwingine. Ndio maana mimi nashangaa watu sometimes tukikutana tukiongea kama Dennis kawaida, wao wanaona ni nabii amezungumza. Mfano kama hivi, hii biashara hii jitahidi sana kabla hujaifanya, kusanya taarifa za kutosha, chunguza, peleleza, pata taarifa za kutosha, hapo anza upya. Yake kwenye maombi, baba nabii wako amesema sina taarifa za kutosha, kwa hiyo nibadilishie. Baada ya siku baba fulani anataka kufungua biashara ukamkatisha tamaa. Anasema tena jamani, mimi nilikuwa naongea naye kifamilia, kirafiki tu. Kwamba kabla hujaanza fanya kwanza research. Na hiyo ni maelezo ya kitaalamu. Amen. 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 Jambo la ngapi hilo? Jambo la ngapi? La tatu. Nimesema mangapi hayo? Manne. Jambo la mwisho ni hili, kubaki peke yako. Na kubaki peke yako. Mfano, ninyi wote hapa hampo. Mtakuta kufuli pale. Nauliza, mtakuta kufuli pale? Taendelea kwa sababu nianzaga mwenyewe. Si ndio? Kwa sababu gani? Ni ndoto yangu. Mwenye ndoto haangalii watu wanasema nini, haangalii wangapi wanamwangalia, haangalii wangapi wanafanya, wanamfuatilia. Yeye anafanya kutimiza nini? Ndoto. Ai! Mimi hapa na vitu makubwa haya mmekaa kusikia. Sasa watu wa Mungu. Yaani hivi mimi baba mtumishi, hata waje watu waniambie hivi, prophet, wewe hatukuamini wala hatumuoni Mungu kwako. Nitamwambia jamani, tafuteni sehemu ambayo mnamuona nani? Mungu. Mimi najua watakaomuona Mungu kwangu watakuja. Haleluya. Haleluya. Kwenye ndoto usiangalie wangapi wanakusukuma, wangapi wanakusupport. Wewe fanya tu. Kuna watu wanafanya hawaangalii lakini wanaangalia. Ukitaka kujua ni kweli, angalia mbona watu wakikoma huko wanaambizana. Nenda pale kwa nabii. Wao wenyewe walikuwa wanasemaje? Nabii mwenyewe kijana mdogo, si ndio? Lakini wakija hapa kuuliza umetujuaje? Nimepita pale nikaambiwa kuna kanisa la nabii pale. Kwa maana yake wanafanyaje? Wanatufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la msingi ni hili. Kwenye swala la ndoto yako usiangalie nani anasema nini. Usiangalie nani anakusukuma. Unaweza twende. Hata kama hujaambiwa unaweza. Shujaa anajifariji mwenyewe. Amen. Haleluya. Biashara ya kwanza imekataa, usijali, rudi nyuma kidogo, kaa, tafakari, mtaji napata wapi? Okay, na viatu vipya sijavivaa. Dada fulani nikimpatia viatu nafanyaje? Atavivaa. Acha leo nionekane sina kiatu kizuri.
Yaani anaitengeneza kesho iliyo bora. Dada, kiatu hiki hapa, shilingi ngapi, shilingi kadhaa, shilingi ngapi, shilingi kadhaa. Mpika mandazi yako, faida, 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 faida. Mwisho siku unabadilisha biashara sio ya mandazi tena, ni ya kitu kingine. Mwisho siku umetoka. Ukiulizwa umeanzia wapi, unasemaje? Kwenye nini? Niliuza kiatu changu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana hapo haangalii nani anasema nini. Ndio maana mimi nafanya tabia moja, mimi nahubiriga, najihubiriaga mwenyewe. Ya Dennis, wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Jiamini tu. Ukisimama mbele za watu, ongea kwa ujasiri. Maana mimi nakuelewa. Ndio kufikiria mimi mwenyewe najiamini, najielewa. Unaona vizuri? Tena mimi najiweka vizuri kuliko nyinyi. Kwa sababu mimi naongea point mpaka napiga makofi. Dogo, unajua kunisikia naongea peke yangu afu ukasikia nanena kwa lugha. Yaani najihubiria mimi mwenyewe mpaka vinaingia. Alafu nabadilisha kwanza lugha. Alafu sasa nakuja kuhubiria watu ambao wana masikio, macho, kila kitu. Anasema tu. Hapo hapa naweza kufanya hivi, muulize nimesemaje? Amen, nimetoka. Watu wa Mungu, hivi vitu havifundishwi makanisani hivi. Kanisa gani ufundishe hivi vitu? Kanisa gani ufundishe jinsi ya kutoka? Kanisa gani? Unafundishwa kwa tegemezi tu, kafanikiwe, na achilia fedha, kafanikiwe leta sadaka, kazi ya Mungu fanyeje iende mbele. Sisi tunakufundisha kufanikiwa na kwenye maisha kawaida. Hakuna kitu kizuri kama tunasimama Wakristo tunasema hivi, jamani, tunajenga hapa na tujenge. Si ndio? Sasa nani mwenye? Mimi milioni 10, mimi ngapi? Mimi ngapi? Mimi ngapi? Tunatoka pamoja tunafanya kazi ya Mungu. Kuna jana kuna mtu alitaka karatasi yake eti wanachangisha vyombo. Nikaichukua kidogo nichane. Lakini akaniambia usichane, nikamrudishia, akamwambia mimi sichangishagi kanisa mchango wakati mimi na kanisa. Point yangu ni mwana, najua watu wengi hawajanielewa. Mimi Mungu alifundisha niambia hivi. Najua hamjanielewa na nimevunja moyo, nitawafafanulia vizuri. Yaani si mimi sina kanisa liko hapa. Si ndio? Kwani mimi napenda hii hali? Naipenda hii hali? Naipenda hii hali? Anakuja mtu ambaye ana watu wengi kunizidi, si ndio? Namba moja. Alafu yeye injili yake sio kupeleka tu mbinguni, ni amali. Yeye anataka aboreshe tu ili watu wavutiwe waje watoe nini? Alafu mimi namjengea Mungu madhabahu iliyo na maana ambayo nataka watu waje mbinguni. Alafu ananiambia mtumishi wa Mungu, tumesikia habari zako wewe, ni mtumishi ambaye unasaidia sana vijana na tumesikia kwamba pia wewe Mungu amekubariki sana. Tunaomba tuangalau hata 50,000 hapa sio mbaya. Kaichukua. Kaisoma, tena alikuwa na kibodi. Kaichukua nikamwambia angalia hivyo, nikamwambia akasimama nikamwambia funua hapa, akafunua akamwambia mbona kuna spika ngapi? Mbili. Sasa ulikuwepo. Akaniambia hizi spika mbili. Ulimkuta nadhani, sio ulimkuta, sio ulimkuta. Nadhani ulimkuta. Nikamwambia unaona sijachangisha kanisani. Kama sijachangisha kanisani. Kwa sababu wakati naanza kwa na mtu, ningemchangisha nani? Hilo amefanyaje? Nimetafuta nikanunua. Sasa nimetafuta tafutaje? Nilikuwa na uwezo kupanga nyumba ya nzuri, nikakaa pale nikalipa 350,000, 200,000. Lakini niliamua kwa kwenye chumba kimoja. Kwa kina Matias huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, nikanunua. Matias, hivi vitu zimenunua ikiwa kwa kweli? Kwao nimejibana kwenye chumba kimoja na sebule. Ninunue Mungu nini? Viti. Sina hata mtu mmoja kipindi hicho. Hata sikujui, wewe sikujui. Lakini nilikuwa na nini? Ndoto. Wataalamu wanasema hivi, picha unayoiona mara kwa mara kwenye ufahamu wako ndio wewe ulivyo wa kesho, ila tu kwenda pale juhudi zako mwenyewe. Hapa tulia, hapa tulia, hapa tulia. Kuna watu hapa mimi nakwambia kweli, ukimwambia hey, unajiona nani? Nasikia, mimi najiona tu conductor tu yani hapa. Mwingine wewe unajiona nani? Yaani mimi najiona tu hapa fundi sadia fundi hapa, najiona sadia fundi. Naona kama nabeba tofali juu juu namna hii. Kuna sema hivi, change the way you think. Badilisha mtazamo wako na jinsi unavyotafakari mambo. Amen. Mimi kuna muda jamani najiangalia mwenyewe hivi hivi hivi, najiangalia nasema hivi. Hivi tunakula kwenye umati wa watu. Sasa umati wote tutazungumza nini? Yaani najikosoa mimi mwenyewe. Kwamba umati wa watu tayari upo. Ila nitazungumza nini? Maana najiona sasa cha kuzungumza. Naongeza nini? Maarifa, maarifa. Si ndio eh? Wanasema hivi, the image you see, picha unayoiona kwenye ufahamu wako mara kwa mara kuhusu wewe ndio jinsi wewe ulivyo hivyo hivyo, ila kufika pale haihitaji tena kubaki kwenye imagination, inahitaji ufanye hatua za ajabu za kufika. Amen. Mfano mzuri, kwani jamani Mbosso ameimba wimbo wake mzuri hapa, si ndio? Kwa hiyo ulivyomjia akawa anaimba kwenye ulimwengu wa roho, alilala, akasema utatoka tarehe 18. Alilala. Alitoka enda wapi? Studio. Akarekodi mara ya kwanza, baada ya kuna vitu vya kurekebisha akarekebishiwa, si ndio? Maana yake na wewe wakati mwingine kwenye ndoto zako vikitokea vya kurekebishwa, kubali. Amen. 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 Haya, tunatoka huko. Vingapi nimetoa hivyo? Jitahidi sana, jitahidi sana. Jambo lingine la mwisho, kama mkiniruhusu, la mwisho. Niende kidogo eh? Kanuni tatu za kiuchumi. Kanuni tatu za kiuchumi. Ni muhimu sana hizi zinazozifahamu. Kanuni tatu za kiuchumi. Jambo la kwanza kwenye biashara unataka kufanya yoyote ile, usifanye biashara kwa sababu rafiki yako anafanya anafanikiwa, utapotea.
Usifanye biashara kwa sababu inalipa, utapotea. Fanya biashara ambayo unajua kabisa kwamba hii naipenda. Unajua kwa nini? Biashara unaipenda ikifa, utatafuta namna nyingine ya kuifufua tena uifanye. Ila ukifanya kwa sababu inafanya nafanikiwa, ikikuangusha utarudia.
Hapana.
Au utasema ni mbaya, anaenda kwa waganga, si ndio? Kwa sababu umejaribu biashara hiyo imefanyaje? Imekataa. Kwa kanuni ya kwanza kufanikiwa kiuchumi, hapa nazungumzia uchumi sio kiroho. Cha kwanza, tafuta, fanya kitu ambacho unakipenda. Ili mradi kinakupatia pesa. Mfano tu mzuri. Jamani, nimewaambia mtaji wa kwanza Mungu ametupatia ni nini? Ni vipawa. Amen. Amen. Diamond akienda Ulaya, Diamond, mnamjua Diamond? Maana msimfanye wa kiroho sana. Hamjui Diamond nyie? Wakati nyimbo zake mnaimba. Mtumishi wa Mungu, muda wa kusema kanyaga shetani kanyaga. Sio kanyaga hivi. Kuna mtu anasema kanyaga. Kanyaga. Mnaelewa hiyo kanyaga sio ya kanisani. Umetoka Diamond huko. Nini kanyaga. Wewe unasema jamani kanyaga mapepo, kumbe kanyaga mapepo. Akili yake kwenye Diamond kanyaga. Sasa ni hivi. Diamond sasa hivi ana mashamba anaolima. Kwa sababu utamwona na jembe lake analima. Diamond akitaka pesa anaandaa nini? Tamasha. Si ndio? Si ndio? Anafika pale tu anaimba pale kidogo. Tena anakushughulisha hata wewe mwenyewe. Yaani umetoa hela yako unashughulishwa. Wote mikono juu. Namna hiyo wote. Sema oyo oyo oyo. Na nyinyi wote oyo mnaona raha. Baadaye mmetoa hela zenu mmeshughulishwa, mnarudi nyumbani kazi yako asubuhi. Umechoka, mwenzako yuko chumbani na mibunda yake ya hela anafanyaje? Anahesabu namna hii. Alienda pale na jembe. Ametumia nini? Kipawa. Si ndio? Si ndio? Kwa na wewe kipawa kinakupatia fedha. Kipawa kinakupatia fedha. Jamani, kwa nadhani mimi siku nimevaa hapa nimelima mahali. Ah ah. Nimeipata tu kwenye nilipo hapa.
Haleluya.
Marafiki nilionao kama nyie hapa. Kwa nadhani niliwaimbia nyimbo ya tuonane milele. Niwaimbie?
Hapana.
Nisikia tu habari kazuri kunihusu tu, ka injili, si ndio? Hata kama kuna vibaya vilikuja vikapita, kazuri kakabaki mkaja, si ndio? Kwa sasa hivi sina enjoy hapa.
Haleluya.
Kwa na mimi ningesema hivi, watu wameniambia hivi na hivi, niache. Leo mimi ningekuwa na rafiki mzuri kama mchungaji hapa. Leo ningekuwa na mtu mzuri kama huyo hapa. Ningempata wapi? Amen. Kwa hiyo biashara kanuni za kufanikiwa. Ya kwanza, fanya jambo unalofanyaje? Unalolipenda. Jambo la msingi. Amen. Jambo la pili, kwenye kila kafaida unakopata, weka akiba ili uwekeze tena.
Amen.
Amen. Kwenye kila kafaida unakopata, kuna watu ambao hawatoi mafungu ya 10.
Amen.
Sasa nakusaidia. Kwa sababu kutoa fungu la 10 ni lazima kwa Mkristo hata kwenda mbinguni kubarikiwa. Ila kama hutaki nakupa mbinu nyingine. Amen. Dani, naomba niongezee chesi kidogo. Dani ameniambia tayari. Chesi kidogo tafadhali. Kingine ni hiki hapa. Kwa wale ambao hawatoi fungu la 10, sawa eh? Wale ambao hawatoi nini? Fungu la 10. Nimesema fungu la 10 ni lazima kwa Mkristo anayetaka baraka na anayetaka kwenda wapi? Mbinguni. Ila kama hutaki, chukua fungu la 10 lile ambalo unatakiwa mpe Mungu, basi wekeza mahali. Weka tu hifadhi. Baadaye ikiwa nyingi, anza biashara nyingine. Au kama hiyo unalipa, ongeza mtaji zaidi. Kibaya chenu nyinyi ni kwamba mnataka starehe. Yaani mtu anafanya biashara, kafaida kadogo hapo hapo. Anataka aende Dar es Salaam, akaenjoy kidogo. Anataka atembee na rafiki yake. Ameona Rose kavaa gauni jipya, naye anataka ashone amjibu. Kwa hiyo biashara hapo hapo. Hapo hapo. Ameona tu mwenzake amefanya biashara fulani, kabadilisha nyumba alikuwa anakaa nzuri zaidi. Anashindwa kuelewa kwamba mimi najitunza, mimi natunza hela yangu, nielekee kwenye ndoto yangu unayoiona. Yeye anaangalia rafiki yangu hapa amevaa kipya, naye ananunua kipya. Mwisho wa siku sasa biashara inayumba, hana akiba, hana mtaji, kila kitu kimekwisha. Kwa nini? Hakufanya vitu vyake kwa nini? Kwa akili. Jambo la kwanza, passion. Fanya biashara unayoipenda, sio inayokupa faida. Ile unayoipenda utaifanya kwa moyo na kwa upendo, na utaipa muda wako mwingi zaidi kuliko ya kawaida. Ili nini? Ikupatie faida. Amen. Jambo la pili, asilimia kadhaa zile kwenye faida zile. Umeweka 100,000, umepata 150,000. Unatakiwa mpe Mungu 50,000, 5,000 yake kama fungu la 10. Hutaki? Basi chukua hiyo fungu la 10 la Mungu, chukua na nyingine, weka akiba. Baada ya mwaka ukiangalia kuna nyingine, unaanza biashara nyingine mpya. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la tatu, punguza matumizi kadri unavyozidi kupata faida. Usiongeze matumizi kadri unavyozidi kupata faida. Sio kama hiyo point imeeleweka. Punguza nini? Kadri unavyopata, usiongeze matumizi kadri unavyopata. Mfano mzuri, nilianza biashara na 100,000, lakini baada ya miezi mitatu nimeona na 200,000. Sikuwa na tabia kabisa kwenye maisha yangu ya kununua nguo kila mwezi. Sikuwa na tabia. Hata kama unanizunguka unanunua kila mwezi. Ila mimi sikuwa na hiyo tabia. Kwa cha kwanza ni nini? Ni waigi. Nafunga macho naangalia nini? Kumbe sijaeleweka eh? Da, nijipigie makofi mwenyewe tafadhali. Amen. Ndio ndio peke yake. Sababu ndo kasema.
Fumba macho, angalia nini? Ndoto yako, ndoto yangu inanipeleka wapi? Kwa na restaurant. Si ndio eh? Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Amen. Mgahawa wa kisasa. Mgahawa wa nini? Wa kisasa. Sasa mgahawa wa kisasa una 300,000 unatosha. Kwa hiyo jinyime kiatu kipya, jinyime nguo mpya. Hifadhi. Baada ya mwaka ukiangalia una ya kuanzia, si ndio? Sasa usiwe kama rafiki zangu ambao mimi nawajua tumefanya shule pamoja. Yaani wao walipopata kazi mishahara yao ya mwanzo yote walikuwa wanabishana na bilesi kuvaa. Hawajui kama mimi napewa na mfalme. Jamani, mfalme unaishi wapi? Mfalme unaishi wapi? Sasa wao wanafanya kazi mwisho wa mwezi akipata 300,000 yake mwalimu wenzangu kipindi hicho. Prophet amevaa suti fulani, naye anaenda ananunua rangi tofauti. Lakini fashion ile ile. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akagundua jamaa sasa kumbe anajenga, mimi naishia kwenye kuvaa. Wakaacha kuvaa na wenyewe akaanza kuwekeza. Sasa hivi sijui taarifa zao. Amen. Amen. Kwa nini sijaongeza matumizi kipato kuongezeka? Nimezidi kubana nini? Tunafurahia baadaye, hatufurahiagi mwanzo. Mwanzo huwa ni mateso, lakini tuna malengo yetu kwamba baadaye tutafanyaje? Tutafurahi. Amen. Amen. Tumeelewa watu wa Mungu? Tumeelewa vizuri watu wa Mungu? Kingine, angalia wanaokuzunguka wanaathiri vipi maisha yako. Jambo la msingi. Angalia unaona kuzunguka, yaani kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, wanaokuzunguka marafiki zako wanaathiri vipi maisha yako? Jamani, nikizungumzia kuathiri, sizungumzii kwa ubaya. Hapo kuna kwa ubaya na kwa uzuri. Mfano kama Jumatatu umenitembelea, ukaniambia mtumishi wa Mungu, kazi yako ni njema sana, endelea kusonga mbele. Wewe ni mtumishi wa Mungu, utafika mbali. Ni mtu wako wa kwanza anayezunguka lini hiyo? Jumatatu, si ndio? Jumanne na kuna mwingine ananiambia hivi, yani katika watumishi hovyo duniani ni wewe, hufai. Alafu namba yake ndio mtu kwenye simu yangu. Unayo? Kuna wimbo mnasema ombea adui zako, si ndio? Mimi sikuombei. Mimi nafuta namba yako na block kwa muda. Ila sikuambii. Unajua lengo langu ni nini? Uendelee kuni tizama tizama, si ndio? Baadaye nikishafanikiwa na unblock na kuwekea mzigo kama ulivyo pale mambo ya mafanikio. Boom. So because nasema mimi sio mtumishi wa Mungu, si ndio? Sasa unaona kilema anakuja anatembea. Haya, wewe mwenyewe utajiambiaje wewe mwenyewe? Hebu kwa yule mtu utajiambiaje? Hamjanielewa Alice, utajiambiaje? Umesema mtumishi wa hovyo kweli kweli, huna hata upako. Alafu baadaye unashangaa kiwete ametembea. Unajiambiaje wewe mwenyewe?
Mimi ndio hovyo.
Mimi ni wa hovyo, si ndio? Si ndio? Sasa ukimwombea Mungu Baba unapoteza muda, wewe mwenyewe hujafanikiwa unamwombea mwingine. Hebu njoo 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 wewe. Njoo wewe, nani mwingine? Njoo na wewe. Chap chap. Kaa hapa chap chap, changamka nao. Haya. Haya, wewe mnyanyue huyu. Mnyanyue huyu. Kama umekaa hivi mnyanyue huyu. Ngumu eh? Hapo wewe mnyanyue huyu. Au kaa. Ngumu eh? Ngumu eh? Haya basi usinyanyue kwa kunyanyuka. Basi mshike hata mkono hivi au anyanyuke. Lakini usinyanyuke mpaka unyanyue yeye. Au usinyanyuke wewe, kaa nyanyue. Inawezekana? Haya, labda kuna mtu wewe mnyanyue huyu. Inawezekana? Haya, wewe simama. Haya, geuka hivi. Mpe mkono huyu. Haya, mnyanyue. Piga makofi. Umeelewa maana yake ni nini? Aliyeko chini, aliyeko chini hawezi fanyaje? Kusaidiana. Si ndio? Sasa ongeza makofi. Ila aliyeko juu anaweza kumsaidia mwingine. Wakati wote walikuwa wamekaa, hamna ambaye alikuwa anaweza kumsaidia mwenzake. Lakini yule mmoja yeye akapambana, sio amnyanyue huyu kwanza. Anyanyuke kwanza yeye. Akanyanyuka vizuri. Kiuchumi akanyanyuka. Kiroho akanyanyuka. Lakini akakumbuka kuna rafiki yangu nimwacha wapi? Chini. Niendelee mbele nimwache rafiki yangu? Hamna, lazima nimnyanyue. Anamnyanyua rafiki yake. Sio eti unakuja kanisani maisha yako yamefungwa namna hii. Baba, Mungu mtumishi wako, tazama hana chakula. Mimi ningekuwa Mungu, ningekuwa mimi Mungu. Na kuja kwa sauti ya nakwambia, wewe unacho? Na hakika ungesemaje? Sina baba. Na ungekuwa mnyonge. Sina baba. Jiombee kwanza wewe. Alafu sio maneno yangu, Biblia inasemaje? Yesu alimwambia Petro, Petro, utakapoimarika wewe, utaimarisha na ndugu. Kwani Yesu alisema mwambie waburuze wote? Petro, imarika kwanza wewe, imarika. Wewe Petro ukiimarika vizuri, kaimarisha na ndugu zako. Mimi jamani tunaona ndugu zangu hapa, si ndio? Si ndio mnaona ndugu zangu hapa? Kwani nilikuwa nao miaka miezi ya nyuma iliyopita? Siku nimeimarika. Sasa nimeimarika wapo. Si ndio? Leo kwenye familia yako kuna watu wako chini. Wanakutazama wewe kwanza uimarike. Ukiimarika unaenda kufanyaje? Haleluya. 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 Acha kutumia pesa sasa hivi, tafuta pesa, wekeza. Dunia sasa Hivi kama una hela na una Mkristo, wewe hatukuelewi na watu hatukuamini. Mwizi tu. Una Yesu afu unasema, jamani Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani Mungu anatenda kweli kweli. Nimemwona Mungu maishani mwangu. Amen. Unaongea hivyo hapo simu ya mwenyewe inapiga. Ujasiri unaisha tu kimya kimya. Na mimi hauna. Hata ya nauli kutoka hapo. Mimi kuna injili nimeacha kuhubiri. Mimi milele mpaka Yesu anarudi. Ukiwa nimekuhubiria kitu nimekiona au kimenitokea mimi mwenyewe. Miujiza mingi ambayo mimi nahubiriaga watu ile ambayo nimeiona. Sasa hivi kama ngoja tuone watu wangu wanaofuatilia. Kuna tangazo liko mtandaoni huko kuhusu mimi. Nimesema nataka kufanyaje? Kufufua. Nataka kufanyaje? Kufufua mtu aliyekufa. Nimesema mimi hivi. Mbona sijakuhubiria kwamba jamani leteni maiti sasa hivi? Nimesema nataka kufufua, maana yake natafuta mafunuo ya kuweza kufufua. Nikimaliza kufufua, hata nikwambie Yesu anafufua. Sio Yesu anafufua, anafufua kwa sababu nimesikia na wengine wamefufua nimeona. Kwa sababu nimeona kwa watu na ujasiri wa kusema nimeona kwa watu. Ila kwangu mimi bado hajanitokea. Kwa hiyo nikuhakikishie vizuri, mimi kwanza nifufue mtu. Na sijaogopa maana mitangazo duniani kote, nimeweka status, nimeweka profile Facebook wapi. Mtu yote aone. Nataka kufufua na ni kweli, sio kama natania. Mimi nataka kufufua. I want to the day. Cha mwisho ni hiki jamani. Kuna mambo naombeni mkome kuyafanya kanisani, mkome. Mambo kuja hapa. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Kitikeni basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani namshukuru Bwana. Bwana mimi amenipa mchumba. Piga makofi Bwana Yesu asifiwe. Swali ni hili, huo ni ushuhuda mbele za Bwana. Mataifa wapewa wachumba. Hivi mchumba ni haki yako au ni muujiza? Si haki yako? Yes. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, biashara yangu ilikuwa mbovu, sasa imekaa vizuri, Mungu ni mwema ametenda. Huo ni ushamba. Kwani mataifa mangapi yanafanikiwa kwenye biashara? Si ni wengi? Haya mambo ya kawaida, hizo ni habari za mipasho tu, kama magazeti ya kawaida. Ushuhuda mzuri ni upi? Nitakwambia vizuri. Mama kuja hapo kusema namshukuru Mungu ametenda. Mungu yaani jamani, Mungu ni mwema sana. Yaani nilikuwa kila nikiwa usiku na siku kinafanya pu pu pu. Kila baada ya maombi pu pu hakuna. Namshukuru sana Bwana. Mwenyeji Bwana haki yako. Mwenyeji ni haki yako, ni haki yako. Ushuhuda kweli ni upi? Nitakwambia. Mtu akuja, Bwana Yesu asifiwe, namshukuru sana Mungu. Mwaka jana nilikuwa na watu 50 kanisani. Sasa Bwana ametenda, leo naona na watu 300. Hakika piga makofi, Bwana Yesu ametenda. Watu wa wa wa. Ha? Diamond anajaza watu wangapi? Kibao, si ndio? Mwewe kumsikia akisema namshukuru si nani, sio Mungu anajua mwenyewe. Amenijazia watu wote hapa na naweza nikaimba mbele yao. Ashakuishi kitu. Huu ujinga ni wa kwetu sisi wa Kristo tu wenye akili ndogo. Ni wa kwetu tu sisi. Yaani Mkristo anakuja anashuhudia Bwana amenitendea. Yaani nilikuwa sina uwezo wa kulipa kodi ya nyumba, Bwana amenilipia. Ha! Unambebesha Mungu kamzigo kadogo hapo eti Mungu amekulipia kodi ya nyumba. Mungu akili huna. Wangapi ambao hawajaokoka Mungu analipa kodi wenyewe? Si wengi. Ushuhuda mzuri ni upi? Ushuhuda wa kweli ni upi? Kuna mashuhuda makubwa. Hivi tuongee ukweli mbele za Mungu. Anakaa Mtume Paulo pale. Anasema hivi, aisee, namshukuru Mungu sana. Nilikubali hata kufa kwa ajili ya kutetea injili ya Kristo. Huu ni ushuhuda wangu kwenu watu wa Mungu. Kuna wakati nimefungiwa gerezani, nilikubali hata kupoteza maisha yangu kwa ajili ya injili ya Kristo. Anamaliza pale Mtume Paulo kutoa ushuhuda wake mbele za Mungu huko mbinguni, anatoa anasema jamani, lakini pia kingine nilisema hivi, kama hiyo bado haitoshi, nilisema hivi, kama kuna mapigo mengine ambayo Yesu hakumaliziwa, niko tena yamalizikia kwenye mwili wangu. Huyo ni nani anazungumza? Ni Paulo. Anatoka Paulo anakuja Danieli. Anasema jamani, Mungu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi bwana, kama unavyojua nilikuwa na cheo kwenye ule ufalme, lakini kuna siku wakakamata ili wakanilazimisha nimwabudu Mungu wao, nikakataa, wakanichukua wakaniingiza kwenye tundu la simba, lakini Mungu akanitoa salama, nikatoka salama. Maana yake nilikubali maisha yangu hata yapotee, lakini siwezi kumsaliti nani? Mungu. Haleluya. Napiga makofi. Anatoka anakuja Daudi. Anasema jamani, nimepambana vita vingi, lakini pia nilikubali kutoa maisha yangu kwa Goliati. Ili kuliko mtukane Mungu wangu, bora nimpe maisha yangu mimi aniue, lakini Mungu wangu asifanyeje? Asitukane. Goliati anatoka pale anajipiga kifua namna hii. Anamaliza. Alafu wewe shangazi yangu anatoka pale, haleluya kanisa. Nilikuwa na maumivu ya tumbo, Bwana akaniponya. Hebu niambie kwenye kile kikao pale mbinguni, watafanyaje? Hebu jibu la haraka, watafanyaje?
Wana forward.
Eh?
Wana forward.
Nakuhakikishia utaforward kabisa. Hapo nakuja anasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenitendea, nilikuwa na mafua kametoka. Huu ni ushuhuda. Ni ushuhuda huo. Ushuhuda ni nini maana yake? Kabla sijakwambia ushuhuda ni nini. Ushuhuda kazi yake ni nini? Ushuhuda ni kufanya mtu mwingine ambaye hajatendewa hayo bado. Kwa habari ya kwako tunamwambia ukubwa wa hayo mambo. Anasema basi mimi naamini. Amen.
Sasa utasema namshukuru Mungu na shuhudia ameniponya tumbo. Kuna wagonjwa ngapi ambao hawajaokoka wanaumwa na tumbo? Wangapi? Si wengi.